Yes, tuko bado kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, sehemu ambapo nakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo nakwenda kuwakutanisha mabingwa wa Tanzania NBC Premier League, lakini pia timu pekee ambayo ni unbeaten mpaka sasa hivi kwa zaidi ya michezo 40. Hii si nyingine ni Young Africans. Young Africans leo wanakwenda kukutana na Al Hilal kutoka Sudani, kikosi ambacho kinaongozwa na kocha Florent Ibenge ambaye alikuwa akija Tanzania anakuja na timu yake ya RS Berkane, lakini kwa sasa yupo na timu ya Al Hilal ya Sudani. Nakutana na shabiki kindakindaki, sio tu shabiki, ni shabiki na ni mwanachama wa Young Africans, sio mwingine ni DOKII. Tunapiga naye story mbili tatu kuelekea mchezo huu. Kwanza nimemkuta hapa yuko kwenye masuala ya kuuzauza jezi. Vipi leo jezi zinatoka?
Kama kawaida jezi zinatoka.
Vibe ni kubwa.
Yaani jezi zetu ni kama msosi mtamu, lazima mtu anunue hata kama ameshiba. Yes, kwa hiyo tunauza sana.
Kwa hiyo kama anayo lakini atatakiwa kuongeza ingine.
Ananunua tala la tela, hataki kuvaa ile ilo aloifua mara mbili mara tatu. Wanakuja tu. Sisi hatunaga baya. Pesa tunazo na hatuna choyo kwenye klabu yetu. Tunanunua tu, tunanunua tu, tunanunua. Kwa hiyo nimeuza sana.
Leo Champions League, Al Hilal na Young Africans. Inaonekana sasa kwa ile mechi ya Zalan haikuwa kama mchezo wa Champions League. Sasa leo rasmi ndo kama Young Africans wanakwenda kuanza. Unaona vipi kikosi chako? Kuna kutoboa kweli?
Ni zaidi ya kutoboa. Tena sio tobo, tunatoboa mshimo kabisa kwa kishindo. Tunatoboa mshimo, tunatoboa mshimo mchomoko. Leo hapa tutawatapisha walaji halwa. Leo halwa watazitapisha hapa mare.
Ngapi mnafunga leo Yanga?
Kama kawaida sisi tunaongozaga 2-1 au 1-0 au 3-2. Yaani lazima tuongoze bao moja moja mbele. Mare ni lazima wakae wa Arab.
Lakini kuna ile mechi ya pili ya nyumbani kule wana vibe, na leo mnaenda kuonyesha kwamba lile vibe lao wanaloonyeshaga kule ni la kitoto, kuna vibe jipya mnaenda kuwafundisha.
It doesn't matter. It doesn't matter. Doesn't matter. Mabingwa ni mabingwa tu. Yaani hapa tutawatapisha na kule tutawatapisha. Hapa tutatapisha harwa, kule kwao tutawatapisha irizi pamoja na makombe.
Wacha yes. Sasa nani leo anakwenda kutia kambani? Fiston Mayele anakwenda kuandika rekodi nyingine ya kufunga hat-trick nyingine ya tatu kwenye michuano hii ya Champions League.
Yaani hiyo ndio jibu yake. Usiniulize swali na ikiwa jibu mwenyewe umemaliza swali. Si ndio? Mayele lazima leo atutetemeshe. Yaani leo tutamuona Mayele mpya tofauti na yule tuliokuwa kimtegemea au tunamjuaga hapo kitambo. Kwa hiyo lazima leo tuteteme. Yaani wafunge wote Yanga, da Young Africans.
Hakuna hofu.
Da Young Africans wafunge wote, lakini asipofunga Mayele hatuna amani.
Kwa nini Mayele hamna amani? Au lile tukio ni la kitaifa?
Unajua kwa sababu ukiacha tu tukio la kitaifa, ni mtu ambaye yani tunaimwamini, tunampenda na kubalika sana, na hata maadui zetu wanamwombea mabaya yeye. Sasa kama maadui wote wanamwombea mabaya yeye, sisi tutamwombea mabaya, lazima tumwombee mazuri.
DOKII, imekuwa ni tofauti sana na miaka mingine ya Champions League.
Yes.
Msimu wa mwaka jana Young Africans vibe lilikuwa la chini. Msimu wa mwaka juzi pia vibe lilikuwa la chini. Kitu gani kipya mwaka huu?
No, unajua kwanza kitu kipya kwamba timu yetu ni nzuri, ina ubora zaidi. Unajua yani inatamanisha kwa sababu je, sehemu wameinvest. Inatamanisha mtu atoke mkoani apoteze pesa yake aje kuangalia mechi hapa uwanjani live. Inatamanisha mtu Dar es Salaam hapa hapa atoke aache kwa nyumba yake akuje hapa kwa stadium kuangalia mechi kutokana na investment ambaye imeinvest, usajili ambao tumesajili. Kwa hiyo ni lazima yani vibe lazima liwe la tofauti. Kuna mashabiki wa Aziz Ki, kuna mashabiki wa Morrison, kuna mashabiki wa Mayele, kuna mashabiki wa Fei, kuna mashabiki wa Mwamnyeto, kuna mashabiki wa Kabanga Lala, atajijua mmoja anaitwaje, mimi ndo namuitanga hivyo. Yani kuna mashabiki wa kila mchezaji ana mafans wake. Kwa hiyo ndio maana leo tuko kuna vibe lilozidi miaka yote.
Mtaenda kuandika historia nyingine kwenye Champions League?
Tunaenda kuandika history na tunaenda kufuta history ambayo kwamba eti hatujakuaga sijui ni nini. Tunatoboa na tunatoboa zaidi ya shimo. Yes.
DOKII, nishai kupata story ushawahi kuwa shabiki wa Azam FC, ni kweli?
Washabiki wa Azam FC, okay, good and well. Unajua kuna kitu kimoja kama vile ambavyo leo Yanga inacheza, si ndio?
Yeah.
Lakini Yanga inacheza, kuna mashabiki wa Simba au mashabiki wa nini nyingine hawezi kushabikia. Hawezi kuwatakia mazuri Yanga. Lakini ni kwamba inaenda kuwakilisha nchi. Yaani kuna kipindi lazima uzalendo uwepo. Kipindi Azam nilikuwa kule na shabiki Azam, ilikuwa ni watu wadogo sana. Yaani vijana wadogo wametoka from nowhere. Si umeelewa? From nowhere. Zero. Oh, downstairs up to upstairs. Kwa hiyo mimi kama msanii, kama mwanamzalendo mpenda soka, watu wakifanya vizuri Umeelewa? Wa support. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa maana hata yule mwenye Azam, yuko Azam pale, Yusuf Bahres au mzee Bahres, wako wana timu yao Azam, lakini wao ni mashabiki wa Simba. Kuna wengine pale pale mshabiki wa Yanga. Kuna wengine kule kule ana timu nyingine. Kwa hiyo hivi ni vya kawaida, yani kwamba vya kawaida, sioni baya.
Na Azam leo pia anacheza, yuko Libya anacheza.
Namtakia kila laheri vijana waende wawakilishe nchi salama, watuletee majibu mazuri.
Kesho pia Simba anacheza na kule Angola.
Yes, of course, ni kwamba tunaenda kwenye uzalendo. Me, I wish all the best to Simba. Wafanikiwe huko kwenye safari yao, na sisi wache leo tumalize ingwe yetu tufanikiwe ili tusonge mbele.
Asante sana.
Asante, karibu.
Yes, nilikuwa na msanii lakini pia ni shabiki kindakindaki wa Young Africans Doki. Umemsikia alivyozungumza, kazungumza vizuri, kawatakia heri wale wote ambao wanakwenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa, sio katika Champions League tu, pia hata katika Confederation Cup ambapo hii leo pia Azam FC atakuwa kibaruani kumenyana kule na timu ambayo ipo nchini Libya. Tayari wamefika. Tumezungumza na watu baadhi ambao wako kule Libya, wanatuambia maandalizi ni mazuri. Kila laheri kwa Azam FC, kila laheri kwa Young Africans, lakini pia hapo kesho kila laheri kwa Simba Sport. Hii ni Tanzania, timu zote ambazo zinacheza michuano ya kimataifa lazima tuzitakie heri. Hii ni BoiPlus TV na BoiPlus Media. Mimi ni Soslida Anasonga, naweza kuniita professional player. Tuko hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tukikupa update mbalimbali za michezo zinazoendelea katika mchezo kuelekea mchezo huo wa Young Africans dhidi ya El Hilal. Asante sana.